Yaani yeye afanye mambo yake. Huo huo mdomo anaozungumzia leo anajisifu Rayvanny, unanijua nina mdomo, ndio utakaomponza vile vile kwa huyo ambaye sasa hivi anampa nguvu ya kumwambia Rayvanny maneno hayo. Awekea sana na mdomo wake. Sitaki tumzungumzie tena huyo mwanamke. Awekea sana na mdomo wake. Sitaki tumzungumzie tena huyo mwanamke.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills.
Unaona vijana wanacharuana mtandaoni huko bwana. Paula anamchana Ray, lakini pia Rayvanny naye anamchana, yani wanachanana huko vijana.
Hizo ni kelele za kike tu. Ukishamwona mwanamke anafikia hatua hiyo kwenye mitandao, hizo kelele za kike, ameshakwama. Wewe kausha, fanya mambo yako, maisha yanaendelea.
Paula akakwama.
Paula ameshakwama kwa sababu angekuwa hajakwama, angalia hata maisha yake anayoishi. Sawa? Anatoka kwa msanii, anaenda kwa msanii. Anatoka kwa msanii, anaenda kwa msanii. Yaani anachoamini yeye alipotoka ni padogo, alipoenda ni pakubwa. Boda boda basi anatamaa awe na mwanaume tena ambaye amemzidi, dereva daladala. Akitoka akiachana na mwanaume dereva daladala, awe na mwanaume dereva lori. Akitoka huko, yani vyeo vyeo, anzie mbunge, diwani mpaka ufikie rais. Hayo ndio maisha ya mwanamke. Yaani yeye ndo anavimba vyovyote itakavyokuwa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye anachoamini pia naye Po kama ni mwanamke kabisa anaamini hilo, na ndio maana unamuona anatoka na msanii anaenda kwa msanii, anatoka kwa msanii anaenda kwa msanii, anatafuta ule uzaidi. Sasa akija kuangalia ule uzaidi, kuna sehemu wananchi wanaopimanisha au maisha ya dunia yanapimanisha, unakuta mwisho wa siku kumbe alipotoka ndo pakubwa kuliko anapoenda. Yote yanawezekana.
Paula
Anavurugu, anajitahidi kutengeneza mazingira kuonesha pale alipo ni pakubwa, anapapandisha yeye. Yaani yeye ndo anaforce apandishe kile kitu kiwe kikubwa. Lakini watu, Mungu, maisha yalivyo, anaonekana kwamba pale alipo ni padogo kuliko alipotoka. Kwani hujawahi kumuona mtu ana milioni 100 akatumia akaja akamiliki IST, lakini bado akipita kwa kibega ambaye hana hata baiskeli anaona namiliki kitu kikubwa sana. Kumbe mimi najua umetumia milioni 100 afu hilo kopo ulilokuwa nalo shughuli halina. Umeshanielewa? Lakini yeye anajitahidi kujipandisha kwa mtu ambaye yuko tofauti naye. Kibega hana hata baiskeli, ukijipandisha na IST safi. Lakini ukipita mtu anamiliki Range, ukijipandisha na IST anakuona na wewe ng'ombe tu.
Hapo ng'ombe nani?
Hapo ng'ombe mimi namuona yeye anajipandisha kupita kupiga kelele mitandaoni. Wewe ndio unaonekana ng'ombe. Kausha, fanya mambo yako. Mapenzi si ya watu wawili bro. Mapenzi ya watu wawili, mapenzi ukishaona amefikia kutoka nje hamna mapenzi hapo. Huyu atamshauri huyu ili, huyu atamshauri huyu ili, huyu atamshauri huyu ili, mambo yanakuwa vagaranti hapo, mnakuwa mnaishi bila misimamo. Hapo shughuli imeisha. Eti mke wangu niambia anaenda kwa mjumbe, anaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, eti kupeleka ndoa tukasuluhishwe. Wewe vipi? Mimi nilikutafuta wewe lodi, tukapeana maneno, tukaelewana, tukaishi maisha yetu. Kama ume mistake kaa chini, omba samahani, niangalie mimi kurudisha moyo wangu ama kuendelea, kwani nitakakoenda pia achepuki. Sasa usiniletee complaint za kunipandia juu. Yaani mwanamke hapo amekwama. Atulie, kwa sababu Rayvanny angemtumia message, angemwambia, yani unatafuta uongozi kisanaa. Sawa? Kwa heshima, kama amekukera msanii, unatafuta uongozi, unafikisha jambo lako kwa uongozi. Uongozi unalifanyia kazi kimya kimya. Sijui unanielewa eh? Kimya kimya. Lakini wewe ukilichukulia jambo unalipeleka kwenye mtandao, wewe unatafuta ya kwako.
Insta story.
Wewe unatafuta yako. Huyo dada anatafuta ya kwake. Haiko hivyo. Yeye ni mpenzi wake, wametengana, hawajatengana, wana connection. Wakiamua kutafutana kwa jambo la aina yoyote wanaweza kutafutana, issue ni kwenye makubaliano tu. Sasa kama makubaliano hayawezi kuleta itilafu mpaka wewe ukanikatae mimi mtandaoni, ina make sense nikuulize wewe?
Una domo wewe.
Hata kwani yeye domo ana? Yeye bubu, yeye aongei. Lipi hapo baya unaloliona wewe? Kama sio yeye anaonekana ana tatizo, afanye maisha yake, sawa eh? Dadangu pia afanye maisha yake, kama ameamua kufanya maisha yake afanye maisha yake, asije akajikuta hapa duniani analeta itilafu zingine, maana huku wengine wanalia, yeye anakuja anafanya haya. Au kam Unajua haiji yani aingie akilini, afanye maisha yake. Mnyama Ray ameamua kufanya maisha yake, amekutafuta, mambo vipi fresh, inakuwaje safi safi, kuna tatizo nini hili na hili, da hilo bwana liko nje ya uwezo wangu. No sweat, poa, usiendelee kuling'ang'ania, nitalifikisha sehemu mbaya. Sehemu mbaya yake ni unafuata utaratibu, unaenda kwenye uongozi. Aidha kama ni mumeo pia kuna uongozi wa kindoa, kama ni awala pia kuna watu wa karibu ambao wanaamini hao ni watu wake wa karibu, fuata. Huyu mtu ananifanyia hili na hili na hili na hili na hili. Ila tatizo wanawake akili zao ni ndogo. Ukilichukua jambo zuri ukalipeleka pembeni kwa ajili ya kulifanyia utatuzi kwa namna moja ama nyingine kiushauri, wao wanakuchukulia wewe kwamba unatoa siri za ndani unapeleka nje.
Paula anasema kwamba Rayvanny unanijua vizuri wewe Nguchiro wewe. Yaani Rayvanny sasa hivi amekuwa Nguchiro huyu.
Nguchiro wewe unamjua? Mimi simjui, nielekeze, ila namsikia tu. Ni kiumbe cha aina gani?
Kama hivyo nakwambia unanijua vizuri Ray. Wewe Nguchiro wewe.
Nguchiro huyu mimi namsikia, simjui, kwa maana ana uthamani wake pia na ana mapungufu yake. Leo kwenye uthamani nampa kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba akampa pumzi kama mimi nipumue, maisha mengine endelee, dunia yetu sote, mimi na huyo Nguchiro. Sasa nilikuwa nataka kujua mapungufu ya huyu Nguchiro ili niweze kuyafananisha kwa nini amemuita Nguchiro. Sijui ashanielewa. Tukienda mbele tukirudi nyuma bado hayuko sahihi kumuita Nguchiro kwa sababu huyo Nguchiro ni kiumbe. Sijui unanielewa?
Sasa hivi Rayvanny ni Nguchiro tu sasa hivi.
Kuna kitu amemaanisha, hicho kitu ningekijua ingekuwa vizuri zaidi, ila narudia pale pale, dadangu akae kimya. Akae kimya, akijifanya hizo anazoleta, hata huyo ambaye sasa hivi anayempenda nimeona ndo nimefika sitoki, huo huo mdomo wake utakuja kumfelisha hata kwa huyo. Si amejisifu mwenyewe kwamba unanijua nilivyo na mdomo, basi nimwambie tu dada yangu, in short siwezi kumzungumzia huyo, ni mtoto wa kike sawa, mimi na watoto wa kike wawili vile vile, alafu chuma zote unazijua, ushanielewa? Yaani yeye afanye mambo yake. Huo huo mdomo anaozungumzia leo anajisifu, Rayvanny unanijua nina mdomo, ndio utakaomponza vile vile kwa huyo ambaye sasa hivi anampa nguvu ya kumwambia Rayvanny maneno hayo. Sijui unanielewa? Awekea sana na mdomo wake. Sitaki tumzungumzie tena huyo mwanamke. Tuzungumzie jambo lingine.
Rayvanny anasema kwamba hata kama mapenzi yaliisha basi mimi sio adui yako.
Ana akili huyo, ndio maana nikakwambia ana akili tayari. Kwa nini hajazungumzia? Kwa nini Rayvanny amesema mimi sio adui yako? Kwa nini hajazungumzia chanzo ama sababu ya Rayvanny kuliongea hilo neno? Yaani kwamba kuna vitendo vimeendelea, ndio maana adui yako. Ina maana hilo neno kuna kitu kimeendelea. Tuko sawa hapo?
Maana hata kama mapenzi yaliisha lakini mimi sio adui.
Hayo sasa yameenda chini chini, ndio maana hatujui sababu ya Rayvanny kumwambia neno hilo. Ndio maana nikakwambia hapo Rayvanny kuna kitu na yuko sahihi. Hiyo ndo akili ya kiume. Ina maana wamepita chini chini. Yeye alivyofikia hatua ya kuyapeleka mtandaoni, yeye ameyastiri vile vile kuonekana kwamba kuna kitu kinaendelea. Ndo mwanaume huyo. Akamwambia tu short, bwana mimi sio adui yako. Kwa hiyo kama umepanga ulivyopanga utajua wewe, kama umenitukana utajua wewe, kama umenifanyaje utajua wewe, lakini mimi nakujibu kwa kifupi, mimi sio adui yako. Ana akili.
Lakini jambo lingine ambalo Paula amezungumza ni kwamba Paula anasema kwamba ulivyoenda kulala na dada dukani kwangu ukampa 150,000. Umeona mambo mazito hayo.
Nakusikia.
Naomba uniache Pipiro. Ni kweli kwamba mambo hayo
Huyo Sister P huyo ndo anaongea hivyo. Sasa
kwamba Rayvanny alienda kulala na dada wa dukani kwake.
ndo nakuja kufananisha na kule kwenye uadui na kuja huku. Hili swala mimi mpaka sasa hivi siwezi kulipa comment ya aina yoyote, kwa sababu ninachokitaka mimi ama nitafurahi sana nikija kuamini kwamba yeye ana uthibitisho kwamba huyo anomzungumzia Mnyama Ray amelala kweli na huyo mwanamke. Unajua hata dini inatuonya kudhani. Dhana ni mbaya sana. Tunashindwa kuishi na wake zetu kwa sababu ya dhana. Si unanielewa? Dhana ni mbaya. Jithibitishie moyo wako, ufanye maamuzi sahihi. Usiishi kwa dhana. End of the day unamwacha mkeo, unakuja kukaa wiki mbili mwezi ndio unakuja kujua kwamba kumbe kile kitu hakikufanyika. Unafikiria kuja kumrudia, umeshatengeneza kitu sehemu nyingine unaanza kuyumba. Au hata upande wa mumeo hivyo hivyo unaanza kuyumba, umeshamwacha mumeo kwa kitu cha kudhania. Kama wana uhakika na hicho anachokizungumzia kwamba Mnyama Ray alishaenda kulala na huyo mwanamke kwa namna yoyote kimahusiano, mimi nikilipatia uthibitisho ili jambo nina nguvu ya kulizungumzia, kulitolea maoni upande wowote.
Ni sahihi Rayvanny kujibizana na Paula?
Yaani lile lile jibu alilompa lile la mara moja, Manake sitaki ubishi na wewe. Kwa hiyo yanayoendelea, huyu Sister P ndo anachokonoa sasa, anataka ubishani. Maana unapoleta ubishani, kelele nyingi, washangiliaji wanakuwa wengi. Wakiongezeka washangiliaji, wazungu wanaitwa, wanasema umeongeza followers. Tuko sawa? Liwe zuri ama liwe baya, au sivyo wazee wenzangu? Si ndio hivyo hivyo eh? Ina maana unaongeza mashabiki wa kukushangilia, ndo tunarudi kwenye kiki. Si ndio hivyo hivyo jamani? Wanaongeza washangiliaji sasa. Kwa hiyo Rayvanny kiukweli hayuko sahihi kubishana naye, ndio maana akamjibu kwa kifupi, sio uadui, ila yeye anataka kuchokonoa aongeze followers. Basi hata mimi nimemfollow.
Follow Paula.
Nimeshamfollow, si ametaka followers.
Lakini kujibizana kama ni ushamba hivi, yani mwanaume si sahihi kumjibu mwanamke.
Inategemea kuna hapo sasa tuko sehemu umeenda kwingine. Kuna kumjibu mwanamke umesema, alafu kuna kujibizana. Tuko sawa hapo mwandishi? Yaani umeniambia kumjibu na kujibizana. Kuna kunipiga na kupigana, si ndio? Kuna kunipiga na kupigana au vipi? Ina maana tukipigana utanipiga. Sawa? Ama unaweza nikakupiga mimi, ila kuna kunipiga ukanipiga. Ila kama amemjibu kitu sio mbaya, ndo kama alivyomjibu lile kwamba bwana hii issue mimi sio adui, basi kule kumjibu. Lakini kujibizana kama hivyo, kila anachosema naye anasema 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 anasema, hata ndani ya nyumba mwezi kwenda kokote. Yes, kama wanajibizana basi mimi labda nimwambie tu Rayvanny apoe, aachane naye, angalie mambo mengine. Kama kuna jambo la kisheria walifuate kisheria, liende kimya kimya, wasipotezeane muda tu na kuharibiana CV.
Wewe Rayvanny nyamaze kabisa, achana haya mambo.
Awe mpole, yule ni kinda ambaye amemchukua mwenyewe, akamtawala, akammiliki, akafanya kila alichojisikia, alafu maisha mengine akaendelea. Leo anabishana naye nini? Anabishana naye nini?
Anabishana na Paula.
Na kitu gani? Mimi sidhani kama Rayvanny anabishana naye, ila ninachoamini Rayvanny anamuonya. Na ndio maana hata maneno yake anayapitia hayo Rayvanny jinsi anavyoongea ni maneno ya kumuonya. Ila huyo dada ndo anahitaji ubishani. Kwa sababu mara unanijua mimi nina mdomo na nini. Huo mdomo utajua mwenyewe utakavyoenda kujichunga na ndoa yako huko unakoenda. Maisha safari. Mdomo wako naamini ndio ulokufanya hata leo uwe tofauti na mzee, uwe tofauti na mama. Inawezekana pia kwa namna moja ama nyingine. Yes, mdomo hauna macho bro, mdomo unaongea tu, mdomo hauna sikio, mdomo unaongea tu.
Mdomo unatema cheche tu.
Yaani unatema tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika kuzungumza. Yeah.
Nadhani jeuri ya yani Paula anapata jeuri wapi ya kujibizana na Rayvanny?
Yuko kisanii. Anaishi maisha ya kisanii. Kwa hiyo anapoona yuko kwenye background ya kisanii ambayo yeye ameishiba ama ndo maisha yake anapenda awe pale, tayari anapata jeuri nyingine ya kuona bado yuko kwenye maisha yale yale. Yaani hayo ndo maisha yake. Angelikuwa kwamba yeye yuko kwenye maisha mengine tu ya mifumo mengine, labda mswalina swala tano au ni mwinjilisti anaishi katika maisha fulani hivi ya kiimani sana, kimavazi, kimazingira, ya kinini na kila kitu, pia angekuwa vingine. Angejiamini sehemu nyingine. Kwa hiyo anajiamini hivyo. Yaani anajiaminia sehemu hiyo aliyopo kwamba alipotoka ndipo alipo na maisha yake yeye anayoyapenda ndo hayo. Angekuwa hayupo katika maisha anayoyapenda yeye asingejiamini kiasi hicho. Maisha anayoishi ndio anampa kujiamini. Angalie mtu, anaangalia maisha, niko wapi, nafanya nini na nataka kuwa wapi. Kwa sababu mimi naamini Paula hana njaa ya kula ugali. Hamtaki mwanaume kwa sababu ya kumpa hela ugali. Kula tu. Hapana.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananiita fala, wananiita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa AB Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. AB Skills